Karibu katika mafundisho mahubiri ya Biblia. Leo siku ya Alhamis tarehe 24 Oktoba 2019. Tunaanza kitabu kipya baada ya kumaliza kitabu cha Isaya zile sura 66. Leo tutakuwa kwenye kitabu kipya cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza kwa ufupi tu ni kitabu cha 8 katika mfululizo wa vitabu vya Biblia. Taanza na Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, alafu inafuata Yoshua, Waamuzi kipindi kitabu cha 7, Ruthi kipindi cha 8, hiki hicho ni kitabu cha 9. Yoshua, Waamuzi, Ruthi na Samueli wa kwanza vinafuata baada ya hapo vitabu vya wa kwanza na wa pili. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili. Kitabu cha Samueli ni kitabu kama vilivyo vitabu vya Biblia, ni kitabu kizuri. Niseme tu dakika kama mbili tu kuhusu hichi kitabu. Ni kipindi ambacho kinatufundisha nyakati ambazo wana wa Israeli, taifa la Israeli lilikuwa limetoka, liko katika hali ya kutengana na Mungu kwa kiasi kikubwa. Yaani limejisahau, limeenda mbali na Mungu. Baada ya kuwa wamefika katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, walikaa pale wakiwa wamefikishwa na Yoshua, ambapo tunapata taarifa katika kitabu cha Yoshua. Baada ya Yoshua kufa, ambaye alikuwa amempokea Musa aliyeishia njiani, baada ya Yoshua kuondoka, walikuwa chini ya kipindi cha waamuzi. Waamuzi wengi tu hawa kina Samsoni, akina Ehudi, akina Debora, akina Barak na wengine, hata Ruthi mwenyewe. Kipindi hicho ni kama kipindi cha waamuzi, lakini hakuwa mwamuzi. Kwa hiyo baada ya waamuzi, na ukisoma katika kitabu cha waamuzi utakuta kwamba nilikuwa ni taifa lisilo na mchungaji, lisilo na uelekeo. Kila mtu, Biblia inasema ukisoma katika vitabu vinavyotangulia Samuel wa kwanza, wanasema kila mtu alifanya yaliyopendeza machoni pake. Na Biblia iko wazi kwamba muda wote mwanadamu anapofikia hatua ya kufanya mambo yanayompendeza yeye, anakuwa anakosea. Muda wote. Ni vizuri mambo mengi, hasa yale mambo makubwa, tuyaangalie, je, hili jambo linampendeza Mungu? Je, Mungu ndivyo anavyosema? Kwa mfano, tuchukulie mfano tu rahisi. Leo hii wanadamu wanapenda, wanaanguka katika dhambi za uzinzi na uasherati, ndio sio? Ni kwa macho yao, lakini je, ndivyo Mungu anavyotaka? Leo hii wanadamu wengi ni wambea, wanapenda kusema mambo mabaya ya watu wengine. Ni inavutia katika akili za mwanadamu. Sasa usipokuwa unaisikia sauti ya Mungu inayokuambia kwamba hilo sio, hilo sio. Na leo hii ukigusa hubiri vitu vingine vyote wanadamu watakuwa sawa, lakini usiguse dhambi. Usiguse dhambi. Yaani ni kitu ambacho sasa hivi ni kama kipindi cha wakati wa kipindi cha waamuzi, kipindi ambacho Samuel anakuja. Na hata huyu ambaye tutamuona kwamba ni kitabu cha Samuel kina watu, namuongelea Samuel mwenyewe na familia yake, kinamuongelea nabii kuhani akiitwa Eli, alafu kinaongelea wafalme akina Sauli na Daudi. Sasa wakati wa huyu kulikuwa kuna, kwa hiyo tutarudi kwenye kitabu chenyewe, lakini kuna nabii au kuna kuhani ajulikanaye kama Eli. Mambo yalikuwa alikuwepo, ndo alikuwa kama anaiongoza Israel, lakini walikuwa wanafanya makosa mengi sana. Kwa hiyo Samuel anakuja kwa mpango wa Mungu, na tutakuja kuona kwamba mara nyingi Mungu hujitokeza wakati, na hicho ndicho kichwa cha habari cha leo. Kichwa unaweza kusema ndio kichwa cha somo la leo, kwamba nguvu za Mungu hutokeza pale ambapo mwanadamu hana nguvu, ameshindwa. Wakati wanadamu wanafikiri wanajitosheleza, wakati wanajiweza, wakati mara nyingi Mungu nguvu zake hazionekani. Kwa hiyo kipindi ambacho taifa la Israeli liko chini, halina uelekeo, linakosea, wanaingia utumwani, wanatenda dhambi, wanafanya nini na ni taifa la Mungu, Mungu sasa ndipo anatokeza Nabii Samuel.
Anakuja katika mazingira ambayo sasa tutayasoma. Kama tulivyosomewa leo, kwa hiyo ilikuwa ni kama utangulizi wa kitabu kinapatikana wapi na kilikuwa katika malengo gani. Kwa hiyo tutaenda sasa katika sura ya kwanza. Kitabu cha Samuel kama tulivyoona, tuliona kuna Samuel wa kwanza na kutakuwa na Samuel wa pili. Sijui kama baada ya hii tutaenda Samuel wa pili au tunaweza tukaenda kwenye kitabu kingine. Lakini kina sura 31. Kwa hiyo ninaamini na sina shaka kwamba kwa muda wa wiki 31 tutakuwa tunasoma kitabu hiki. Wiki 31 unaongelea kitu kama mwaka kasoro, nusu mwaka hivi kidogo. Kwa hiyo tutakuwa katika kitabu hicho. Na kina mambo mengi mazuri. Kwa hiyo tumesema ukiangalia somo la leo ni kwamba Mungu anajitokeza, anaonekana nguvu za Mungu pale ambapo nguvu za wanadamu zimekoma. Mtu yoyote ambaye anafikiri amejitosheleza, ana mamlaka, anaweza, ameshiba, amefanya nini, hawezi kwanza kapiga magoti akamwomba Mungu. Kwa hiyo Mungu mara nyingi anasubiri. Na tutakuja kuona kwenye maandiko. Sasa twende katika kitabu chenyewe. Ukisoma mstari sura ya kwanza ndo tuko. Mstari wa kwanza anasema palikuwa pana mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimi, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. Unaweza kusema sasa hivi hii si ni historia. Hapana, leo kuna watu wengi hawana watoto wanapitia kipindi sawa sawa na alichokuwa anakipitia Hana ambaye alikuwa hana watoto. Lakini pia kuna watu wana watoto wanapitia nyakati kama za Penina mwenye watoto na kuweza kumchokoza mwenzake na kumuonyesha mwenzake kwamba ana. Lakini kuna kundi la tatu la watu ambao wamepata watoto. Kwa Mungu mtoto ni baraka. Sehemu nyingine anasema ni thawabu. Lakini leo hii watu kuna mipango mingi inafanyika ya kufunga vizazi. Mungu anasema nitakupa uzao kama baraka. Watu wanaona hapana, hii baraka hatuitaki, wanaenda kufunga. Unadhani wako sawa sawa na Mungu katika utendaji huo? Ni Wakristo. Kwa hiyo tutaona vitu kama hivyo. Lakini kabla ya kwenda huko, hebu turudi nyuma kidogo, tuangalie kidogo. Huyu mtu akijulikana kama Elikana alikuwa na wake wawili. Mmoja akiitwa nani? Penina. Actually inaonekana alikuwa mdogo, alikuwa na Hana mkubwa aliyekuwa hana watoto. Mmoja ana watoto, mwingine hana watoto. Huyu Elikana kwa ufupi tu, Elikana ndo alikuja sasa baadaye tunaona alimzaa Samueli kwa njia ya muujiza wa Mungu. Mungu analeta miujiza wakati wa matatizo. Ndivyo alivyo mara zote tushaona, tutaona na tulishaona utangulizi. Tutaona pia hata katika maisha yetu ya kila siku ndivyo Mungu atakavyotutendea. Ndivyo Mungu atakavyotutendea. Principle ya Mungu, kanuni ya Mungu haibadiliki. Of course, hatuwezi kujua akili ya Mungu. Mungu akili zake hazichunguziki. Anaweza pia akaja wakati uko kwenye shibe, baada akakuletea shibe zaidi. Lakini hatuioni kama tabia ya Mungu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutamwona Elikana. Elikana tumseme kidogo. Huyu Elikana anasema historia yake. Hapa mwanzo tunaona Elikana mwana wa alikuwa ni mwana wa Tohu, Elihu mwana wa Tohu na nini. Wakati mwingine Mungu anaweka hizi historia za hawa watu kwa lengo tu la kukufundisha kitu kingine. Ujue tunakuja kuona kwamba ndiye anakuja kumzaa Samuel akiwa nabii. Manabii muda wote kwenye sheria ya Mungu, agano la kale, kwa sababu Mungu haikaidi sheria yake. Walikuwa wanatokea katika ukoo wa Walawi. Sasa huyu Mwefraimi na baadaye tunaona ni Mwefrata, ni sehemu ambapo kulikuwa hakuna Walawi. Kwa hiyo sitaenda kwenye hili kwa msomaji wa Biblia anaenda ndani sana. Ni jambo muhimu kidogo, lakini ni labda ngoja niguse kidogo kwa ajili tu ya kuweza kukamilisha hii habari kwa undani. Hem twende katika tusome kwenye kitabu cha Nyakati wa kwanza 6:27. Twende turuke mbele vitabu kama vinne. Kwa hiyo tumesema tulikuwa Samueli wa kwanza, twende Samueli wa pili, ukipita pale Wafalme wa kwanza wa pili, nenda Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza 6 kuna habari fulani kuhusu hizi koo hizi za kina Elikana.
Tuzione kidogo. Nyakati wa kwanza 6 pale anasema, tusome mstari ule wa 27, anasema hivi. Nyakati wa kwanza 6:27 anasema hivi. Tuanzie 16. Tusome mstari mmoja tutaruka mpaka mwingine. Nyakati wa kwanza 6:16 anasema wana wa Lawi Gershoni na Kohathi na Merari. Unaona kwamba yuko anaongelea Walawi hao ambao ndio walikuja kuzaa manabii. Walikuja kuzaa manabii. Ukiruka mbele sasa, kwa hiyo yuko anaongelea Walawi. Koza anaongelea ni koza watu akina Kohathi akina nani. Ukienda 27 anasema hivi, 20 tuanzie 26. Anasema kwa habari ya Elikana, tunamwona Elikana anasemwa tena. Mungu pia ana tabia ya kutupa vitabu hata viwili vitatu vikaongelea kitu kile kile ili kutuelewesha. Kwa mfano ndio sababu unaweza kukuta taarifa fulani inapatikana au mahubiri fulani, mafundisho fulani yanapatikana katika Mathayo, unayakuta kwenye Marko, unayakuta kwenye Luka ili kusudi tuelewe. Na ni tabia nzuri sana kuchunguza maandiko kwa kuyafananisha. Mungu anasema nini jambo hilo hilo katika vitabu viwili tofauti. Unakuta sehemu nyingine anaongeza taarifa. Kwa hiyo unaona hapa mstari wa 26 anasema kwa habari za Elikana, wana wa Elikana mwanawe huyo ni Sufu, na mwanawe huyo ni Tohu, na mwanawe huyo ni Elihu, na mwanawe huyo ni Yoeli, ni Yerohamu, mwanawe huyo ni Elikana. Elikana wa nyuma anakuja na mzaa Elikana. Ni kama vile unakuta mtoto anachukua jina la babu yake. Kuna Elikana wawili hapa. Mstari wa 24 anasema hivi: na mwana na wana wa Samueli, Yoeli mzaliwa wa kwanza na wa pili Abia. Unaona kwamba tunamsikia Samueli, tunamsikia Elikana, na kwa hiyo na wako wanaelezwa katika ukoo wa Walawi. Hawa walikuwa ni Walawi, ila walikuwa hawakai kwenye, ni kama useme leo hii ukisema labda kabila fulani labda linakaa mkoa fulani, sihitaji kusema lolote. Labda useme Wagogo wanakaa Dodoma, useme makao makuu. Lakini unaweza kukuta labda Mgogo yuko Mtwara. Kwa hiyo watu wengine wasomaji wa Biblia wanaanza kusema Mungu wakati mwingine alikuwa anaikaidi sheria yake. After all Mungu hata akiamua akaikaidi sheria yake kwamba nitakuwa na mwana na kuona ambaye sio Mlawi, ni Mungu amewaumba wote, lakini alikuwa bado anaitii sheria yake. Akitufundisha kwamba na sisi lazima, Mungu anapenda watu wanaotii sheria yake by the way. Leo hii ukihubiri habari za sheria ya Mungu unaonekana kama unahubiri vitu vibaya. Na vinatafutiwa sababu, ukitafuta kwamba kwa nini vinaitwa vibaya ni kwa sababu tu watu hawataki kusikia sheria ya Mungu. Muda wote Yesu alishasema sitaki mnipende vyovyote vile. Anasema mkinipenda mtaishika sheria yangu. Kipimo tu kwamba mnanipenda ni kuishika sheria yangu. Mfano, mtu hawezi akawa anaishi katika maisha ya uzinzi na uasherati ukasema hata kama anafanya, hata kama ni mchungaji mwenye kanisa la watu 1000, huyo ni muongo, hampendi Mungu. Kwa sababu Biblia iko wazi kwamba kipimo cha kunipenda ni kuishika sheria ya Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hili swala kwamba Mungu alikuwa na sheria yake kwamba alishasema makuhani wake atakuwa Walawi. Tutatoka hapo tuje upande wa pili. Kwa hiyo tunaona wanawake wawili hapa na tuguse kitu kimoja. Mtu mmoja na wake wawili. Biblia iko wazi mara zote. Mungu anasema mtu mmoja atakuwepo, alimuumba mtu mke na mtu mume. Dini zozote zile hata kwenye Biblia zinazoleta mme mmoja wake wawili, na nasikia kuna nchi nyingine mke anaweza kawa na waume watatu kisheria ikakubalika kutegemea uchache wa wanawake nchi hizo. Nisikia India. Vyovyote vile ni makosa. Hawa watu unaweza kusema makosa yanakuja kwanza Mungu amezuia. Lakini pili, tusome mstari wa 6, hawa wanawake wawili. Tumeona wa kwanza Mungu tuanzie mstari wa 5 pale anasema lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Hana Mungu amemfunga tumbo. Kukosa watoto ujazo, taarifa inatolepata ufundisho au ujumbe ni kwamba ni mapenzi ya Mungu. Mungu anafunga tumbo la watu. Sasa kuna vitu vingi vya kujifunza. Ndio sababu ukiwa unasoma vitabu kama hivi watu wengine wanaviona kama historia. Hapana, ni vitu ambavyo vinafanana na maisha ya kila siku. By the way, Mungu anasema katika Mathayo 5:18 anasema mbingu na dunia zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe hata yote yatimie. Alichokisema, kwa mfano kama Mungu alizuia Kuwa na wake wawili, watatu, wanne. Kuna dini anakuambia si uwe na wangapi. Pana. Tutaona. Mfano wa kwanza tu, kwa mfano mstari wa 6 anasema hivi. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Muda wote watu wanatumiaga vitabu kama hivi. Watu mpaka kwenye dini. Wengine anataka tu, hana dini lakini anataka kuonyesha wema wake na dini na vitu vyote vile. Anasema mbona kulikuwa kuna Elikana alikuwa nake. Mungu alikuwa hajape. Unaona kwanza hao wanawake wenyewe walikuwa hawapendani, walikuwa wanachokozana, wanagombana. Sasa ni nani atakayependa, ni Mungu yupi atakayesema kwamba sasa kwanza hajasema hivyo, lakini kwa mfano kama ingekuwa ni kitu ambacho Mungu angekipenda hiki, angependa kuona kwamba hawa watu walikuwa wanachokozana ambapo hakuna amani. Mungu anapenda ndani ya watu wake, hasa walio kwenye nyumba moja, wawe na amani katikati yao. Hawa watu walikuwa wanachokozana. Hebu tuangalie Ibrahimu, mke wa Ibrahimu aliitwa nani? Sara. Sara alikuwa anachokozana na nani? Na Hajira. Huyu Mungu pia alikuwa amemfunga tumbo Sara. Hajira yanayomkuta huyu Hana ndiyo alikuwa anamkuta nani? Sara. Sema Sara alikuwa mke halali, huyu hao wote walikuwa wake halali. Sasa huku huyu alikuwa ni mke wa pili ambaye aliletwa tu, tena ameletwa na Sara mwenyewe. Akamleta Hajira ndo akamzaa Ishmaeli mpaka leo uzao wa Ishmaeli. Ndo hao Waarabu na dini zao hizo hawajawahi kuwa sawa katika mienendo yao yoyote ile. Kwa hiyo unaona kwamba okay, tuangalie Yakobo alikuwa na wake wawili, tena mtu na dada yake. Mmoja akiitwa Lea mdogo, mkubwa akiitwa Raheli. Sawa. Hawa wawili walikuwa wanagombana, tena mtu na dada yake. Raheli hakuwa na uzao mwingi. Hana alikuwa, Lea alikuwa na uzao mwingi. Japo Raheli alikuwa mzuri wa sura. Alikuwa anamvutia Yakobo. Lakini haikuwafanya, huwezi ukapata sehemu yote ile kwenye Biblia wake wawili, watatu, wanne walipokuwa wana amani. Na jambo lolote ambalo linaishi nje ya amani sio mpango wa Mungu. Labda liwe ni makusudi ya Mungu kwa lengo la kuadabisha yule mtu ambaye anaenda vibaya. Kwa mfano, Mungu alikuwa anasema nendeni mkawapige taifa fulani. Anamtuma Daudi kwa sababu lilikuwa ni taifa ovu. Lakini katika hali ya maisha ya ndoa tunaona kwamba hawa watu walikuwa wanachokozana na sio mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi akaadhimisha kitu kibaya. Ndivyo ilivyo, ndivyo maandiko yanavyoonyesha. Sawa. Hicho ni cha kwanza, lakini tunaweza kujifunza na vitu vingine. Hem, tuangalie kwa hiyo tunaona kwamba turudi nyuma kidogo, tulikuwa tumeenda mbele. Kulikuwa kuna kwa hiyo kuna Elikana ana wake wawili. Na katika maelekezo ya ibada ya Mungu, kama vile Mungu ametuambia msiache kukusanyika. Anatutaka kila siku ya ibada tukusanyike. Alikuwa pia huyu Elikana alikuwa, tusome ule mstari wa 3, anasema na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mpaka mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Sio kwamba alikuwa anaabudu mara moja kwa mwaka. Hapana. Ila ilikuwa ni kulikuwa kuna dhabihu za kufanya mara moja kwa mwaka. Kijana amekuwa anatusomea kuna dhabihu za wiki, za wakati wote ule. Sasa hizi ni dhabihu kubwa za mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa anaishi na wake wawili. Na pia tujifunze pia kwamba kuna vitu ambavyo kwenye Agano la Kale Biblia inasema hivi: aliyepewa vingi kwake vingi vitadaiwa. Kwa kuna vitu ambavyo ukiangalia katika Agano la Kale Mungu alikuwa anavivumilia. Alikuwa anavivumilia. Na ukisoma katika Matendo ya Mitume, sikumbuki mstari wa ngapi, lakini nakumbuka ni kwenye sura ya 19 pale. Anasema zamani Mungu alikuwa anafumbia macho baadhi ya uovu. Akijua kwamba hawa watu kwanza hawajasikia sauti ya Yesu. Yesu hajaja. Mathayo 19 inayosema kwamba Alimuumba mtu mke na mtu mume na akasema aliyowaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Hilo neno lilikuwa halijafundishwa. Kwa hiyo yamkini Elikana alikuwa na uwezo wa kujitetea, anasema sijamsikia Yesu. Na maandiko yanasema hivyo kwamba zamani Mungu alikuwa ananena nasi kwa kutumia manabii. Manabii ni watu walikuwa na madhambi kama kawaida, lakini anasema mwishoni, ukisoma katika Waibrania mlango wa kwanza, anasema sasa mwisho wa nyakati hizi amesema na sisi kwa jinsi ya mwana ambaye ni Mungu katika mwili mkamilifu asiye na dhambi. Neno lake ni kamilifu. Kwa hiyo inategemewa Mkristo anaishi katika nyakati za Agano Jipya asiwe, kwa mfano Nuhu alilewa. Kukatokea mambo mabaya, lakini unamwona kwamba Mungu alikuwa anaendelea naye tu mpaka akampa maono mengi, akamwokoa, akafanya nini. Lakini leo hii Mungu hata tuacha, hata tukilewa, kwa sababu kisha okoka Mungu anasema sitakuacha, sitakupungukia, lakini atachukizwa. Yamkini atapunguza baraka zake. Yamkini atapunguza ukaribu wako na yeye. Na pia Mungu ametupa Roho Mtakatifu katika Agano Jipya ambaye amejaa, ni mwingi kuliko wakati alipokuwa anakuja mara moja na kuondoka. Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja ametuachia, anasema nitamwachia yule mfariji atakaa katikati yao. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anategemea kwamba kwenye Agano Jipya tuwe na viwango vikubwa sana vya utakatifu vya kumlingana Mungu kuliko Agano la Kale. Huwezi ukatumia maisha ya Elikana, japo ni mazuri, ni masafi, lakini bado tunatakiwa tuende juu zaidi. Na Yesu alikuja anasema, zamani kulikuwa kuna Mafarisayo, wakati Yesu anakuja anasema haki yenu nyie mnaonisikia, mnamsikia Yesu mwenyewe kinywani. Maneno haya ambayo tunayasoma ambayo yameandikwa. Isipozidi haki ya Mafarisayo, mbingu hamwezi mkaziona. Na wale watu walikuwa na viwango. Mungu anasema kwamba lazima jinsi ukipewa vingi. Kwa mfano wakati huu hata Biblia ilikuwa haijaandikwa yoyote. Lakini sasa hivi tuna vitabu vyote 66 mpaka habari za mbingu za mwisho kabisa na habari za mbingu mpya tunazijua, tunategemewa. Ni sawa na mtoto mdogo. Kuna makosa ambayo mtoto mdogo unaweza kumwacha akayafanya kwa sababu bado ni mdogo, hajasikia vitu vingi. Lakini kuna mengine ambayo hutamruhusu mtoto mkubwa afanye. Kwa hiyo tutaendelea na baadhi ya mistari inayoendelea hapa. Kwa hiyo tusome mstari ule wa tuko kwenye mistari ya kwanza mpaka 6 pale. Mstari wa 7 ni habari ile ile kwamba walikuwa wanapeleka dhabihu na kumwabudu Mungu mara moja kwa mwaka. Walikuwa wanaenda sehemu ikijulikana kama Shilo. Ndipo Mungu alipokuwa akutania nao. Ndipo ilikuwa kama hekalu. Lakini hekalu wakati huo halijajengwa, lilikuja kujengwa baadaye na Sulemani. Mfalme Sulemani. Anasema mstari wa 6 tunaona kwamba huyu mama mwenye watoto anamchokoza ambaye hana watoto. Leo hii pia tunaweza kusema sio watoto tu. Watu wenye navyo wana tabia ya kuwachokoza wasio navyo. Vyovyote vile. Lakini kwa jinsi hii ni watoto. Na tuende mbele kidogo. Na tusome mstari ule wa 8. Anasema hivi, Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Hapo wameenda Shilo kupeleka kufanya ibada zao za mwaka. Anasema mstari wa 9 unaendelea, anasema naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Linaitwa hekalu lakini ilikuwa halijajengwa hekalu, ilikuwa ni kama hema ya kukutania. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo Mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani pake mwake au kwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Kwa hiyo unaona kwamba kuna Hana anachokozwa alipokuwa nyumbani, wanatoka sasa katika lile jukumu lao la mwaka kwa mwaka, wako Shilo katika Hana naenda na matatizo yake anampelekea Mungu katika hekalu lake. Ukiwa na matatizo yako na mimi na yote, tumpelekee Mungu popote pale, nyumbani, kwenye maombi binafsi, kwenye nini, lakini pia tuyalete kanisani. Tuyalete kanisani. Hana naamini alikuwa anaombea nyumbani, lakini hapa akalifanya ombi lake na akaweka nadhiri. Mungu anatuambia kiukweli kwamba si vizuri kuweka nadhiri mbele ya Mungu. Agano Jipya anatuambia, anasema msiape, anasema hata ukiweka nadhiri sio vibaya sana, lakini sio kitu ambacho tunashauriwa sana. Kwa sababu kunadhiri ni pamoja na kutegemea kwamba utatimiza we mwenyewe, na mara nyingi kesho sio ya kwetu. Kesho ni ya Mungu. Ila sio jambo baya kiukweli. Mungu hasemi nadhiri kama nadhiri, asichokitaka ni kuapa. Unajua leo hii watu wana tabia za kuapa tu hivi hivi bure bure. Anaapa tena kwa kutumia vitu vikubwa, anaweza kutumia jina la Mungu. Haki ya nani? Haki ya Mungu. Analiweka na shingo lake. Mungu ni sehemu kama ya nadhiri. Nadhiri ni kusema kwamba mimi nitafanya hiki ukifanya hiki. Hana alifanya. Na kiukweli katika hali ya kawaida kumwambia Mungu kwamba Mungu naomba unipe hiki nikitumie sio kosa. Sio kosa. Sasa Hana yeye sio kosa, lakini pia Mungu anaangalia tunapomuomba kitu tunaenda kukitumia kwenye jambo gani. Yakobo anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, na mkiomba ni kwa ajili ya kutimiza tamaa zenu. Lakini kwa kitu kama kumwomba Mungu mtoto sio sehemu ya tamaa. Huna tamaa na mtoto. Ni kuridhika, ni furaha ambayo Mungu ameadhimisha kama anaita thawabu. Lakini leo hii turudi kwenye swala ile. Leo hii watoto kwa Mungu, watoto ni baraka, si ndio? Lakini katika picha ya dunia watoto ni baraka, ni baraka. Balaa. Ndivyo ilivyo. Ndiyo sababu ukitafuta asilimia katika labda tuseme wakina mama, kwa sababu ndio wanabeba watoto tumboni. Katika 10 wenye matatizo ya uzazi, 8 watakuwa wanaenda kusimamisha ama kutumia vijiti ama kutumia sindano ama vidonge. Kesho na kesho kutwa unakuta amefumuka kitambi, kesho kutwa ana kansa ya matiti, ana nini? Actually ndivyo ilivyo. Lakini unaona kwamba habari ya uzao na kutokupata uzao ni jukumu la Mungu. Huu ni upande wa kwanza unaomuudhi Mungu. Mungu anasema mimi nakupa uzao, wewe unafanya bidii ya kufunga. Tutakuja kuliona kwamba ufungaji wa uzazi kwa njia yoyote ile, hata kile kinachoitwa kwa kutumia kalenda tu peke yake ni dhambi kwanza, pili na muudhi Mungu. Mungu anaposema zaeni mkaongezeke, alikuwa hana maana kwamba zaeni kwa muda wa mwaka mmoja baada ya hapo waacheni. Hapana. Lakini kwa hekima ya dunia, kwa sababu dunia ina hekima yake. Kuna hekima ya dunia, hekima ya Mungu. Hekima ya dunia imepingana na hekima ya Mungu mia kwa mia. Na Biblia inasema ukiona kitu ambacho watu wengi wa ulimwengu huu wanakikimbilia, ujue hicho sio cha Mungu. Leo hii mambo ya kufunga uzao ni fashion. Ndicho kinachotawala vipindi vya television. Ndicho kinachokuwa sehemu ya mambo mengi tu, vitu ambavyo vinalishwa kwenye akili za wanadamu wa Kristo na wasio wa Kristo. Lakini kuna upande wa pili. Mtu anaweza akakosa uzao na akautamani. Leo hii watu wanakimbilia kwenda kwa daktari kupandikizwa, kufanya nini, kufanya nini. Na mara nyingi hawafanikiwi kwa uzoefu wangu. Lakini pia kwa kweli Biblia inaonyesha mara zote. Ukianzia kwa Ibrahimu na Sara mkewe, Mungu anafunga uzao Mara nyingi kwa makusudi fulani, na mara nyingi makusudi yake huwa ni makusudi mazuri makubwa. Ila kwa hiyo kupata mtoto na kutokupata, tuanze tulishaongelea kutokupata. Tuongelee tulishaongelea kupata na kujaribu kufunga. Kutokupata pia ni makusudi ya Mungu mara zote. Sasa unapo na sio watoto tu, ni vitu vyote kimsingi, vitu vyote, vipawa vyote vinatoka kwa Mungu. Leo hii tuache na watoto, twende hata katika vitu kama mali. Utajiri kutoka kwa Mungu, utajiri wa kweli, utajiri wote ule kutoka kwa Mungu. Lakini leo hii watu wengi wengi wengi, sitataja idadi kwa sababu sijafanya hayo mahesabu mwenyewe, lakini ni asilimia nyingi, utakuta kwamba utajiri wa watu wengi wanaulazimisha ambao hawajapewa na Mungu, wanaopata kutoka kwa shetani. Ndiyo sio? Kwenye biashara zao, kwenye mipango yao yote, kwenye njia ambazo ni za rafu na nini, uonevu, unyang'anyi, wizi na nini, ili kusudi tu apate. Mungu anatuambia fanyeni, anasema fanyeni kazi, mimi nitazibariki kazi ya mikono yenu. Mungu anataka tufanye kazi kwa bidii. Mungu hapendi watu wazembe, lakini na pia Mungu anataka tutumie njia zilizo nzuri kwa mfano tuchukulie, okay, sitaenda kwenye hilo swala, ngoja kwa sababu somo lenyewe ni refu na tushasema somo la leo sikusema, lakini ina mistari 28 na mingi imeshiba. So pia ni mwanzoni mwa kitabu, kwa hiyo tunajenga hoja nyingi kwa mara ya kwanza. Tukija kufika kwenye sura za mbele kidogo tutakuwa tunajua tayari kitabu tunakijua. Kwa mfano tulipokuwa tunamaliza Isaya, ilikuwa ni rahisi kidogo. Sura kubwa lakini mnaikata kwa muda mfupi kwa sababu tayari mnajua mwelekeo wa kitabu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuto kupata mtoto ni mipango ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anamnyima mtu uzao ili kusudi huyo mtu ajifunze tabia ya kumwomba Mungu kama alivyofanya Hana, kama alivyofanya Sara, kama alivyofanya Elizabeti mama yake Yohana Mbatizaji, mke wake Zakaria. Ndipo akamzaa Yohana Mbatizaji. Walikuwa hawana mtoto. Siendi kwenye hizo sura leo kwa sababu ninazieleza mdomoni, kwa sababu kwa kweli tuna maandiko mengi kwa leo. Tukisema kwamba tuanze ku flip flop kwenda kwenye sura kwa sura, hatutamaliza na tunatakiwa tusogee tumalize mapema. Kwa hiyo tunajua kwamba Sara, hata Yusufu mwana wa Yakobo walikuja kuzaliwa Yusufu na mdogo wake Benjamini wana wa Raheli walikuja kuzaliwa baadaye uzeeni. Na actually watu wengi waliofanya kazi ya Mungu kubwa kubwa, wa kwanza kabisa tunayemjua ni Yohana Mbatizaji. Alizaliwa baada ya kuwa uzao umefungwa kwa mama yake kwa kipindi kirefu sana. Ndiyo sio? Twende tukaangalie, some Luka 1:13. Yaani katika Luka 1:13. Luka tunaweza kuipata kwenye Mathayo lakini tuichukulie tu kwenye Luka 1:13. Mstari wa 15 anasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa. Neno dua ni lugha isiyo ya kibiblia, ni maombi. Imesikiwa. Alikuwa ameomba hapo. Anasema na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yohana. Yohana kulingana na Yesu ukisoma katika Mathayo 11, Yohana ndiye mtu mkuu kuliko wote waliozaliwa na wanawake. Anakuja akiwa hana turudi nyuma mstari wa 7. Tuanze mstari wa 5. Anasema hivi, mstari wa 5 anasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Hawa watu ni wenye haki, sio wenye haki? Ni wenye haki mbele za Mungu, Wakiendelea katika amri zote za Mungu. Muda wote ni agano jipya, agano la kale, kuzishika amri za Mungu kwa kweli. Ni matakwa ya Mungu kwa viwango vikubwa. Je, amri za Mungu zinatupeleka mbinguni? Ideally hapana. Kinachopeleka mbinguni ni jina la Yesu Kristo na ni habari ya kuokoka na kuliamini jina lake. Ila zinatupa yani tukishaokoka hatua inayofuata ni kuzishika amri za Mungu. Yaani sio kitu kingine. Na amri kubwa ya kwanza kuliko zote ni upendo. Amri za Mungu sio muhimu sana, kikubwa tu kufanya upendo. Mungu anasema hiyo ndo amri yako ya kwanza. Kwa hiyo hizo unazozikataa hicho na hicho unachosema tuwe na upendo na nini ndo amri yake ya kwanza. Na ya pili imefanana nayo. Kwa hiyo unaona walikuwa wanashika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Unaona kwamba kuna amri na maagizo, yani neno lote la Mungu. Mstari wa 7, nao walikuwa hawana mtoto maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Haya mambo yalikuwa yamempata Ibrahimu. Mungu anampa Isaka. Ibrahimu anakuja kujitafutia mtoto wake, yamkini wakwenda hospitali na kupandikizwa vipandikizi na nini, mtoto anapatikana kwa wengine mpaka kuna IVF. Mimi nilikuwa na shauri mtu Mkristo mwenye imani ya Mungu wake, hata kama hiyo teknolojia ipo hospitali, huna uzao, mche Mungu, muombe Mungu, fanya kama Hana, fanya kama Elizabeth, fanya kama Isaka. Isaka ukisoma katika Mwanzo katikati pale kwenye 32 pale naamini 32 30 na kuendelea, yeye na mke wake Rebeka waliomba, walioana kwa na miaka 40 Isaka. Walikuja kupata mtoto wa kwanza na miaka 60. Actually sio mtoto wa kwanza, walipata mapacha. Unakuwa huna mtoto, Mungu anakuletea wawili. Na wanakuja kuzaa mataifa. Kwa hiyo tunajifunza hapo. Okay, je, kuna sehemu ambapo Mungu alisema kwamba kama labda uzao haupo nenda katafute mwanadamu akufanyie? Maana hizi mbinu zilikuwepo zote, hizi mbinu zote. Hapana, Mungu anasema nitegemeeni mimi. Sichelewi wala siwahi. Sio uzao tu na kitu kingine chochote kile. Mahitaji ya mwanadamu ni mengi, lakini nakuhakikishia huo uzao unaochukiwa, unaoonekana ni baraa, actually ni ndiyo baraka kuu ya kwanza ya Mungu. Sijui kwa nini dunia imeamua, unajua wakati wote dunia inaona ndivyo sivyo. Leo hii ukienda nchi za Ulaya na sasa hivi imeshafika mpaka Tanzania. Ushoga, mwanaume kutoka na mwanaume mwenzake, kitu ambacho singetegemea kwamba hiyo hali ya uvutano imetokea wapi. Ndicho kinaonekana ni fashion, ni kizuri, kinapendeka, kinapigiwa upatu kuliko mahusiano ya asili aliyoweka Mungu kati ya mtu mume na mtu mke. Ndiyo sio? Lakini dunia inaliona. Kwa hiyo vile vitu ambavyo usingetegemea hata vinatokea wapi ndivyo vinavyoishangaza dunia. Ndio vinavyovutia dunia. Kwa hiyo usishangae leo hii uzao inaonekana ni baraka. Na tutakuja kulifundisha sio muda mrefu, itakuwa ni somo la msingi. Nini unaweza kusema kwamba halinigusi sana lakini linagusa walio wengi. Linagusa walio wengi. Na kwa sababu limekuja kwenye maandiko basi hatuwezi tukaliruka. Watu wanaona kwamba Hana alikuwa na uchungu. Anaenda na mume wake alikuwa anampa sadaka na dhabihu kubwa zaidi kwa sababu huyu Elikana, tujifunze tabia za nzuri. Alikuwa ukiona yule mtu ambaye yuko kwenye udhaifu ndio unatakiwa kwa asili uwe unamjazia zaidi. Ndivyo sivyo katika hali ya kawaida? Ndicho alichokuwa anafanya Elikana. Katika hali mwanaume wa leo hii akiona mke wake hana watoto na wote wanawataka kwa mfano, anaanza kumtesa, anaanza kumpiga, anaanza kufanya nini? Of course wakati mwingine watoto wanaweza sizaliwe kwa sababu za watu binafsi. Kwa mfano mtu anaenda kabla ya kuoa, kuolewa au kuolewa, anakuwa ameshatoa mimba hata 10, 7, 5. Usitegemee, tayari kumeshatengeneza kovu tumboni, kumeshatokea mazingira ambayo sio rafiki kwa ajili ya mtoto kukaa.
Ni jambo zito kidogo na lina mazingira yaliyoharibika sana kulingana na nyakati hizi tunazosoma, lakini maelezo ni yale ya mafundisho ni yale yale. Lakini mara nyingi watu wengi wanafungwa uzao na mpango wa Mungu, lakini kwa sasa hivi wengi wanafungua uzao. Anaenda wa kwanza anamchomoa, wa pili anamchomoa, wa tatu anamchomoa, wa nne anamchomoa. Mungu anasema kumbe inaonekana hawahitaji. Anafunga uzao. Tena sio kwa makusudi ya kufanya kitu kikubwa. Hapa tunaona wote, tunaona amefunga uzao wa Ibrahimu kwa lengo aje ampe Isaka. Maana wa ahadi ikiwa ni picha ya wokovu wa milele. Anafunga uzao wa Hana. Kulikuwa Elikana alikuwa na watoto wengine tumeshaona wengine. Lakini anafunga ili kusudi aje atokee Samueli. Na hata huyu mama baada ya kuwa amempata Samueli utaona alikuja kuwa na watoto wengine, lakini ili kusudi mzaliwa wa kwanza aende akafanye taifa, afanye kazi ya kulikomboa taifa, kurudisha taifa la Mungu katika mstari iliyokuwa imechafuka baada ya waamuzi wengi kuwa wameliharibu au hawaliongozi vizuri au watu wenyewe wamekaidi. Mungu analirudisha. Nyakati za Samueli taifa lirudi kwenye utaratibu. Tutaona tutakavyokuwa tunaendelea na sura hii. Kwa hiyo Mungu analifunga ili tumbo kwa makusudi. Na labda nitumie nafasi kusema kwa ujumla wote, labda hata nisipomaliza sura, labda iwe ndio ujumbe mkubwa. Kwa kweli Biblia inasema Mungu, nguvu za Mungu huonekana pale ambapo nguvu za mwanadamu hazipo. Mungu labda tuangalie labda wakati anakuja kuchagua mitume. Alienda kachagua watu gani? Wavuvi. Watu wa chini chini. Leo hii ukitaka kuanzisha movement yoyote ile au unataka kuanzisha mpango wote ule hata kama ni chama cha siasa, hutaanza na kuwatafuta wavuvi. Utaanza na kutafuta wale watu wakubwa waliomo katika vyeo wenye Mungu hapana, Mungu anatafuta alienda kwa kina Petro wavuvi. Wadhaifu katika mwili. Tunaona Mungu anataka, kulikuwa kuna wanaume wengi sana wakati wa Samueli. Watoto wa kiume wakati wa Samueli walikuwa wengi. Lakini Mungu anatafuta pale ambapo pana udhaifu, pana mama mwenye machozi. Mwenye machozi. Leo hii nakwambia ukisimama na Mungu katika kweli yake na ukawa na machozi katika dunia, yale machozi usishangae Mungu anataka kuja kuzalisha makusudi yake makubwa mazito na ambayo mtu wa kwanza kuyafaidi ni wewe, lakini naamini aliyefaidi alikuwa Hana wa kwanza kabisa kwa kumpata Samueli, lakini Mungu mwenyewe na taifa lake walifaidi kwa sababu ya Samueli katika mazingira ya kuzaliwa kwake. Isaka vile vile, Yohana Mbatizaji vile vile. Muda wote Mungu nilivyolisoma neno lake na nikiri kwamba ninajitahidi kulisoma sana na naendelea na nimeshalisoma. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote kubwa lazima atengeneze tatizo. Anatengeneza tatizo. Ukiniuliza ni kwa nini sitajua, lakini ndiyo pattern, ndiyo utaratibu wa kimungu. Kwa mfano, Mungu anataka kujitwalia taifa la Israeli. Wale watu wakati alipomchukua Ibrahimu kutoka katika nchi ya Ukalidayo na nini, walikuwa wanakaa maeneo yale yale ambapo taifa la Israeli Mungu alikuwa anataka. Anataka waje waishi. Lakini akasema mtakaa hapa kwa muda kama sio taifa lenu, mtakuwa kama wageni na msijenge nyumba msifanye nini. Ila akawapeleka kwanza utumwani. Wakiteseka sana. Sana miaka 430. Ilikuwa 400 baadaye ikaongezeka 430. Baadaye wakapitia jangwani miaka mingine 40. Alafu ndo wakarudi pale. Ni utaratibu wa kimungu siuelewi kwa nini. Muda wote Mungu akitaka kufanya jambo kubwa haanzi katika vitu vikubwa. Yesu alipotaka kuwalisha watu 5,000 kwenye Mathayo 14 au 15 nisije nikakosea kwa kweli, kati ya 14 na 15. Na Mathayo 15 watu Mathayo 16 Mathayo 15 watu 4,000. Alianza na vimikate viwili Vimikate vitano na samaki wawili. Na wakati analisha watu 5,000 alianza na vitu vidogo kuliko alipokuwa analisha watu 4,000 alipoanza na vitu vingi. Ni tabia ya Mungu. Alipotaka kujitwalia mitume alitafuta wadhaifu. Alipotaka kujitwalia taifa alitafuta watu waliopelekwa utumwani. Angeweza kuanza na Wamisri alikokuwa ameomba yeye. Na yamkini hata hapa tulipo. Inawezekana wakati anajitwalia kanisa la kuhubiri kweli yake lazima atafute watu wachache wadhaifu kama wewe na mimi. Mimi naona ni picha hii. Mungu hajawahi kuja kufanya kazi akianzia katika vitu vikubwa. Muda wote. Na hiyo ni pattern, ni vitu tunavyoviona tunasema hiki kimekuwa hivi na hivi, Mungu ndicho ana maana. Sehemu nyingine anatamka kwa kinywa chake. Twende katika Wakorinto wa pili mlango wa 12. Najua kuna watu wengine waliozoea vitu vikubwa. Mungu anaona upepo wa kisulisuli, Mungu anaona. Hapana. Watu waliozoea hivyo vitu hawatapendezwa na haya maandiko. Na hatuko hapa kuwapendeza wanadamu wote. Tuko hapa kuyasikiliza makusudi ya Mungu. Yamkini yanaweza kawa hayavutii sana macho ya wanadamu. Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari ule wa tuanze wa 9. Na tuanze hata wa 7. Anasema hivi, mistari mizito tutafika huko, ni mistari mizito ambayo lazima katika mahubiri ya kila siku tutakuwa tunakutana naye. Anasema hivi, Wakorinto wa pili 12:7 anasema hivi. Na makusudi nisipate kujivuna. Mungu hapendi. Yamkini Mungu anaanza na watu wadhaifu ili kusudi watu wasijivune. Paulo anaeleza anasema makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo na alipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige. Huyu ni Mkristo mkuu kabisa kwa kutokea. Na sisi ningesema kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa Mkristo mkuu kwa kutokea kwa sababu alimtangulia kidogo Kristo. Lakini huyu katika Kristo huyu ni Mkristo kwa kweli. Anasema Mungu anampa. Yamkini Mungu anakupa jaribu fulani. Unajua ukisoma katika Luka tushaiona Luka 4:18. Tuliona hata katika Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria maskini habari njema. Hajasema kunihubiria, amenituma kuwahubiria watu wote. Of course ni wote, lakini hasa alikuwa amelenga maskini. Hasa Mungu alilenga watu wenye mwiba katika mioyo yao, ana michomo mingi na muumiza ili kusudi asijivune na aweze kumkumbuka Mungu wake. Na tutaenda katika mistari mingine lakini tumalize. Anasema nisije nikajivuna kupita kiasi. Tuko kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 12 anasema kwa ajili ya kitu hicho na alimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimia katika udhaifu. Muda wote Mungu alipoenda kufanya kitu kikubwa chochote kile, Mungu alipotaka kuleta ukombozi kwa mwanadamu, alitafuta mtu dhaifu. Sijajua kwa nini moja kwa moja, lakini anatoa sehemu ya maelezo anaitoa hapa. Anasema maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kinyume cha hapa angeweza kusema kama hakuna udhaifu basi uwezo wangu hautimiliki mpaka kuwepo na udhaifu. Anaendelea Paulo anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Ukiwa dhaifu, ukiwa na machozi, kuna kitu kinakuumiza, kinakuuliza, Mungu anasema jisifie. Ndicho anachosema, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Hakuna namna nyingine, hakuna shortcut ya uweza wa Mungu, uweza wa Kristo kukaa juu yako na juu yangu kama hakuna udhaifu. Najua wewe ulioko hapa na wewe unayetufuatilia na mimi mwenyewe, kila mtu anaisikia hii sauti ya Mungu ya kweli kwa sababu ana udhaifu sehemu fulani. Ipo. Ipo. Unaweza kuwa na nguvu katika jambo fulani, lakini sehemu nyingine ukaona udhaifu mkubwa. Hapo Mungu ndipo anatumia hiyo nafasi ili kusudi atusikizishe. Je, ungeniambia kwamba Ndio sababu tunasema Biblia imeandikwa na Mungu, haijaandikwa na mwanadamu. Kama ingekuwa ni kitu kilichoandikwa na mwanadamu au makusudi ya kimwanadamu, huu utaratibu ungekuwa sivyo. Angetafuta wale watu wenye nguvu na cheo na mamlaka. Leo hii tukitaka kumtafuta kiongozi mkubwa, tutatafuta yule maarufu anayejulikana, yamkini mwenye kila degree za dunia hii, mwenye ukoo bora, alafu tunasema wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Mungu alipokuja kumtafuta mfalme anayempendeza kuliko wote Daudi, alitafuta kama mtoto kama mwisho na hakagoma kwenye mahesabu. Na hata Sauli tunakuja kuona habari za kina Sauli. Sauli anasema katika Samuel tutakuja kukutana naye sio muda mrefu wakati anapakwa mafuta. Anasema sasa mimi kwanza mimi katika nyumba ya baba ndiyo mdogo, yani ndio wa chini kuliko wote. Na katika koo za Waisraeli sisi ukoo wa Benjamini ndio wa mwisho, Benjamini kwa mtoto wa mwisho kuzaliwa. Hatuna historia ya kuwa wakubwa. Inakuwaje mimi nachagua kwa mfalme? Baadaye alikuja kukengeuka. Lakini mwanzoni Mungu alikuwa amemkusudia. Maana yake nini? Mungu akikupa nafasi katika udhaifu wako, lazima uitunze ile nafasi. Lazima niitunze ile nafasi. Ndicho tunachojifunza. Leo hii dunia itakwambia vitu vingine vyovyote vile. Tungeweza kuwa hapa tulipo, nimetoka kidogo kwenye somo kujaribu kulielewesha, kulihubiri kuliko kulifundisha. Tutarudi pale, turudi pale anyway, tuwe tumefungua pale. Lakini leo hii dunia ingetutaka yamkini tuwe tuko mbele ya TV tunaangalia mpira. Ndivyo dunia inavyotutaka. Ingetutaka yamkini tuwe tuko sehemu fulani tunakunywa pombe. Tuko sehemu fulani tunapiga stories za hapa na pale. Lakini hapana, Mungu anasema mtatulia, mtakuwa mnaisikiza sauti yangu. Kwa macho ya kibinadamu tuko katika upande uliopoteza kibinadamu. Lakini kwa Mungu, wale waliopoteza kwa Mungu ndio wenye nguvu. Ndicho tunachokiona maandiko sehemu nyingi sana. Na ili sio fundisho unaweza kusema kwamba ni fundisho gumu sana kulijengea hoja, ni jepesi. Sema wanadamu hawataki kulisikia. Na fundisho rahisi kama hili huwa wakitaka kuto kulisikia huwa hawafungui tu yale maandiko, wanayafunga tu. Hawataki kuyasikia. Tuendelee mbele. Na ndio umeenda. Mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba, hapa sasa Penina anaomba, Hana anaomba, hatoi sauti. Anaomba. Wakati mwingine ni vizuri kuomba kimoyomoyo. Especially kama kwa mfano unaweza kuwa unaanza safari, watu wengi wanafanya. Unaomba tu kimoyomoyo. Ya, anaomba kimoyomoyo, hatoi sauti. Kuhani Eli amekaa. Tunajua kuona tatizo la Eli. Eli alikuwa ni mtu ambaye ni mzembe mzembe. Amekaa tu anaruhusu vitu vyote vinaendelea, watoto wake wanafanya uzinifu, akina Hofni na Phineas, Mungu alikuja kuwaua, baadaye tutakuja kuliona. Lakini sasa akawa naomba kimoyomoyo. Eli akamwangalia. Mstari wa 15, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ikionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hata akajibu akasema, hasha Bwana, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Ukiwa na matatizo ya mimine mbele zako, mbele za Bwana. Mwambie Mungu. Hakuna tatizo ambalo Mungu hawezi. Unajua ambaye hawezi matatizo ya dunia ni nani? Ni dunia yenyewe. Dunia inadhani kwamba Mungu hana nguvu, haonekani, hafanyi nini, lakini nakuhakikishia nguvu za Mungu ni kama haya maneno ya Hana, haionekani, utaona tu midomo tu inapita. Dunia itakuwa inaruka na kisulisuli na nini, lakini Mungu atakuwa anafanya kama Hana hapa. Anasema mstari wa 16 anasema usinidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Sina muda, hizi ndo zile Biblia zilizo nisha tunajua matatizo ya Biblia za ambazo sio King James. Anasema mwanamke asiyefaa kitu, lakini Biblia King James anasema usinidhanie kwamba mimi Ni binti wa Beliali. Kwa kulewa. Picha inayokuja hapa, tunaweza kufundisha vitu vingi. Picha inayokuja hapa ni kwamba mbele ya Mungu kunywa pombe na kulewa ni kuwa mwana wa shetani. Ndicho kinachoandikwa kwenye King James. Lakini hapa amelainisha lugha akasema usidhani mwanamke asiyefaa kitu. Mtu asiyefaa kitu neno pana, lakini mwana wa shetani maana yake mtenda dhambi au aliyeambatana na dhambi za shetani. Basi mstari wa 17 ndipo Eli akajibu akamwambia basi nenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako ulioomba. Of course wakati mwingine tunaweza kusoma vitu vingi lakini sina muda wa kulielezea hili. Tuendelee mbele, tuende mstari wa 18. Anasema naye akasema mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake naye akala chakula wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume akamwita jina lake Samueli akisema kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Maana ya neno Samueli ni kwamba nimemuomba kwa Bwana nikampata. Muda wote Biblia inaonyesha watu wote waliokosa uzao walipomwomba Mungu, wasimpe Mungu muda, waliupata. Isaka alizaliwa baada ya muda mrefu sana, walikuwa wameshafika miaka 90 na 100. Mwanamume Isaka Ibrahimu akiwa miaka 100, Sara akiwa miaka 90, wakampata mtoto na walikuwa wamemtafuta zamani. Wao walikuwa wameomba miaka labda karne nzima au chini kidogo ya karne. Isaka naye anazaliwa, anaenda kutafuta watoto, wanaomba wakiwa na miaka 40 wanakuja kupata miaka 60, wanawapata mapacha Yakobo na Esau. Hana tunaona pia Elizabeth wanampata Yohana Mbatizaji. Na mara zote watoto waliopatikana katika mazingira haya walikuwa wanafanya matendo makuu ya Mungu. Mara zote hatumuoni mtoto aliyezaliwa, haina maana kwamba Mungu hawatumii, lakini tunaona Mungu akiwa anajaribu, lakini picha yote alipokuwa watu wanashindwa, Mungu akaingilia, ndio alikuwa anaenda na anzia pale anatenda jambo kubwa. Na kuomba wewe unayenisikiliza na mimi mwenyewe tuna matatizo mengi. Najua mimi usiniambie kwamba matatizo yako siyajui, ila ninachokijua hapo wewe ulipo una matatizo kibao. Mimi mwenyewe nayo kwangu mengi. Emu muamini Mungu. Mungu hashindwi. Mungu hachelewi. Mungu hawahi. Kwa hiyo tunaona kwamba hatimaye mtoto anazaliwa. Sasa katika kumalizia tu tunaona kwamba mstari wa 21, tuone mstari wa 21. Kisha yule Elikana na watoto wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu. Wakaendelea kama utaratibu wao. Lakini mstari wa 22 bali Hana hakukwea maana alimwambia mmewe sitakwea hata mtoto wangu atakapo achishwa maziwa hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana akae huko daima. Elikana mmewe akamwambia haya fanya uonavyo vema. Elikana alikuwa anaonekana, Elikana alikuwa hafugi dhambi lakini alikuwa anatoa uhuru. Na ndivyo tunachotakiwa. Hata baba kwa mkeo, baba kwa watoto wako. Uwe kama Elikana. Elikana hafugi dhambi ila ana uhuru. Angekuwa mtu mbaya angesema kwamba twende tu, twende. Hana anamwambia bwana mimi huwa nilikuwa naenda kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Lakini mimi baada ya kuwa nimeshamwambia Mungu kwamba nikishampata mtoto nitampeleka. Biblia inasema ya King James anasema I will lend him to the Lord. Kulend ni kukopesha. Namkopesha. Mungu anatuambia watoto ni wetu, tunaweza tukampa Bwana, lakini kimsingi anapotupa uzao sio kama ametukopesha, anasema ni mtoto wa kwako, lakini kama mtu akikupa kitu kizuri huna ubaya, ni vizuri ukamrudishia hata kitu fulani. Ni sawa Mungu akitupa chakula unatakiwa uchukue asilimia umrudishie. Zile pesa ni zake, yale mahitaji ni yake tunayopata, lakini unafanya kama Hana unachukua kwa asilimia unamrudishia, lakini Hana alikuwa anasema nitamrudisha yeye yote. Alikuwa hakuomba wengi, aliomba mmoja tu. Na tunaona kwa sababu muda umeenda, baadaye Baada ya mtoto kuachishwa ziwa akiwa bado mdogo, anampeleka, anapeleka na ng'ombe na nini, anaenda kutimiza makusudi, anambia Bwana yule mtoto ulinipa sasa ndo huyu hapa. Anaenda anakulia mikononi, miguuni pa Eli. Watoto wa Eli tutakuja kuona walikuwa ni wameshafanya makuhani, lakini walikuwa wanafanya uzinzi kanisani. Walikuwa wanakula vyakula. Eli mwenyewe alikuwa na shiba, anakuwa na vitambi, anakaa chini muda wote. Lakini anakuja mtoto mwingine ambaye amekuja katika majonzi, katika masikitiko, analeta mabadiliko makubwa. Taifa la Israeli linapata mfalme, ndiye alikuja kumtia mpaka mafuta Daudi baadaye, lakini alianza na Sauli. Taifa la Mungu, actually historia inaandikwa kupitia kwa mwanamke mwenye majonzi. Je, watoto wa Penina kuna ambaye tunamwona mambo yana nani? Yanamnyokea. Picha yake ni nini? Picha ni kwamba Mungu hachagui. Mungu anachagua yule aliye tayari kufanya kazi naye. Ukumbuke pia kuna watu Mungu, ukisoma katika Mathayo 25, Mungu Yesu anatoa mfano wa watu waliopewa talanta. Kuna aliyepewa talanta 5, kuna aliyepewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1. Hana talanta manake hapa anachoongelea ni kama vipawa na vitu ambavyo vikafanya kazi ya Mungu vyovyote vile. Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa watoto, inaweza kuwa kipaji, inaweza kuwa uzima, ikakupa chochote kile ambacho kinaweza kufanya tumtumikie Mungu. Lakini huyu aliyekuwa na kamoja katika principle ya kimungu tungetegemea ndo kangezaa sana, lakini ndiko kaliko ambako akakuzaa vile vile. Mungu pia anaweza akafanya kazi na waliopewa vingi wakaongezewa vingi vile vile. Principle ya Mungu nayo ipo. Hamjawahi kuisikia hiyo? Anasema aliyepewa vingi, mwenye vingi ataongezewa. Principle ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hatabiriki. Vitu vinavyotabirika kwa Mungu ni vipi? Ni kumtii Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Haijalishi uko katika upande usio nacho au wenye nacho, ila mara nyingi wasio nacho ndio walio na tabia pia ya kuisikia sauti ya Mungu. Mungu awabariki sana, tutaishia hapa. Kristo tunashukuru kwa neema na fadhili yako. Asante Mungu kutuwezesha sasa kwanza hata kitabu kingine kipya. Yote Mungu uliyopenda kutujulisha tumesikia, tunaomba Baba yakawe halisi. Mungu wabariki wote waliojihudhurisha na hata wote wanaotufuatilia kutokea mbali. Ibariki kazi yako. Mfalme wa ajabu ubarikiwe na kuinuliwa. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba amani yako, tunaomba hekima yako, tunaomba msamaha wako pia wa matendo tuliyokutenda Mungu, mengine tunajua tusiyojua. Tunaomba mfalme wa ajabu nguvu zako zikatufunike. Wema wako ukaendelee kwa Mungu wa mbinguni tuonekania, ukatukinge na sio na mambo na mashambulizi na magonjwa na matatizo mengine yote ambayo Mungu yatatoa katika mtiririko wa kuisikia sauti yako, ukatuondolee. Tunakushukuru. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kupokea. Amen.